Mpenzi mtazamaji wa Bongo Sports Online, karibu tena katika dawati la michezo, ambapo leo kulikuwa kuna mechi moja kabambe kabisa pale Kigali, Rwanda, kati ya El MEREIKH club kongwe kabisa barani Afrika pamoja na yangasc club kongwe kabisa na maarufu hapa Tanzania. Mapema kabla ya mechi Yanga wamekuwa wamejiandaa kabisa, maana walikuwa na msafara mrefu sana kutoka Tanzania kuelekea Rwanda. El MEREIKH walivyoingia katika mchezo wa leo walikuja na mpango wa mpira wa taratibu wakiwalazimisha Yanga waingie kwenye muundo wao. Yanga walikuwa wepesi sana kuondoka kwenye ule mtego. Aziz Ki ni wale watu husema value for money, anafanya kile kitu ambacho Yanga na mashabiki wote wa Yanga wanakihitaji. Yupo kwenye kiwango cha juu sana, anautaka mpira, anaufurahia na ameongeza ufanisi wa matendo yake. Top performance, na naweza nikampa man of the match ya mechi ya leo. Napenda Khalid Aucho anavyoulinda ukuta wake. Kabla hajasonga mbele, anahakiki idadi ya wenzake wako wangapi, na akienda anawahi kurudi kulinda eneo lake. Anapasi, anakaba, lakini pia ni kiongozi mzuri. Mohamed Mustafa pale El MEREIKH alitawala sana goli lake. Yanga walishambulia vyema, ila golikipa huyu alikuwa na hesabu nzuri za kutoka na kubaki. Ni shujaa pia. Max Nzengeli means business, anahitaji mpira tu akuoneshe kama striker wako ni wa kiwango cha aina gani. Mwepesi kuacha mpira, mwepesi kufunga na maarifa makubwa sana kichwani. Ahmed Mahmoud wa El MEREIKH ni mshambuliaji mzuri sana, ila wenzie walimtenga sana. Katikati ya upweke wake alijaribu kurudi kufuata mipira na kukimbia, ila msaada haukuwa karibu. Yule Atora wa Yanga isee ni kielezo cha juhudi, maarifa, nguvu na kazi kubwa. Ni mwepesi mno na mwenye akili kubwa. Anapenda sana kushindana na anatembea vyema kabisa anapokuwa anashambulia. Ni mchezaji mzuri sana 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 sana. Good game kwa Beka, lakini pia Lomalisa na Pacome. Kuna maendeleo mazuri sana kwenye akili ya miguu yao kwa Clement Mzize pamoja na kwa Musonda. Bado hauamini kilichotokea. Basi mwisho wa matokeo ilikuwa ni 2-0, magoli yaliyofungwa na Musonda lakini pia na Clement Mzize. Yanga wamepata ushindi ugenini, pia Simba wamepata sare kule Zambia. Kwa hiyo Yanga pia watacheza mchezo wao wa pili hapa Tanzania wakiwa na faida ya kuwa na magoli mawili ya ugenini. Nashukuru sana kwa kuwa nami, nikutakie kila la heri katika shughuli zako, lakini pia usisahau kusubscribe, comment, kulike ili kupata habari nyingine nzuri kama hizi ukiwa na Bongo Sports Online. Ciao.